Hii hapa.
Okay.
Mjinga wewe. Hivi wewe Epi, aliyekutuma uingie chumbani uchukue mkoba na utake kumpatia ni nani? Haya majukumu yanakuhusu? Au mama mwenye nyumba humu ndani hujamuona mpaka unabeba majukumu yasiyokuhusu? Nataka uniambie aliyekutuma ni nani?
Kindege, kwa nini umempiga kiasi hicho mwenzako bila sababu za msingi? Kakosea nini hapo?
Nisikilize wewe. Hili alikuhusu. Yaani nipo naongea na dada wangu wa kazi wa ndani. Kwa hiyo wewe funga mdomo wako na kaa kama haupo. Wewe, nakuuliza tena, jukumu lilolifanya la kuchukua mkoba na kumpatia huyu ulitumwa na nani? Mimi ndo mwenye nyumba ambaye natakiwa kila mgeni anayeingia humu ndani anachokitaka mimi ndo nimpatie. Lakini wewe umetoka umeenda kuchukua mkoba. Niambie nani kakutuma?
Jamani, tusiendelee kugombana hapa. Mimi huo mkoba nimeagizwa na Mr. Benny. Na nimeambiwa moja kwa moja upo kwa Happy. Ndio maana nimekuja nimemlenga yeye ili kusudi anipatie niweze kuondoka. Sasa unavyomuuliza maswali ambayo hayana majibu, unataka kujibu nini?
Wewe, naomba unijibu. Aliyekutuma uchukue mkoba ni nani?
Dada, shemeji alinipigia simu akasema nimpe, na bahati nzuri haikuwa chumbani kwako, ulikuwa chumbani kwa kina Baby Supu.
Ha! Kwa hiyo Beni nataka kuniambia siku hizi ameanza kuwa chizi sasa. Yaani kachanganyikiwa mpaka vitu vyake vya muhimu anaenda kutunza chumbani kwa kina Baby Supu. Nisikilizeni nyie, wewe huna mamlaka ya kumkabidhi mtu yoyote kitu chochote humu ndani. Mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo nina haki ya kufanya chochote humu ndani. Yaani mimi ndo nahusika na kila kitu.
Jamani, naombeni tusikilizane kwanza. Sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulumbana. Mngenipatia mkoba nikaweza kuondoka. Kwa sababu huko nilikotoka nimeacha kuna kikao na humo kuna dokumenti za msingi sana ambazo zinahitajika kwenye kikao. Kwa hiyo nadhani mngenipatia mkoba then niondoke.
Unaotaka mkoba?
Ndiyo.
Wewe, hiki ulichokifanya hapa, mimi na wewe hatujamalizana. Na si unataka huu? Chukua.
Anyway, Happy, Mr. Benny pia alisema nikuchukue hapa, kuna sehemu nikupitishe. Ko, tuondoke.
Kumbe kuna mengine sijayasikia. Yaani ukiachana na hilo swala la kupeana majukumu ya kupeana mikoba humu ndani, kumbe kuna lingine tena mnabebana mnaondoka.
Kama nilivyokuambiaga hapo awali Kindege, mimi kila kitu ambacho naagizwa na bosi wangu ni lazima nikikamilishe, haijalishi itakuwaje. Ko, tuondoke Happy. Na hiyo ya kumalizana naye, tutamalizana naye baadaye.
Nibadilishe nguo?
Hapana, tunaweza kuondoka hivyo hivyo.
We Kanoni. Kanoni, unajua mimi nashindwa kukuelewa wewe. Nakuona yani unatonya sonya tu muda mrefu. Una shida gani? Na kusonya kwako utaisha lini? Yaani tangu uende ukamtafuta wewe Farida wako, umerudi hapa nyumbani. Huna amani, huna furaha, hatuli, hatulali, ni shida ni tupu. Una shida gani mume wangu? Hivi unaweza ukaniambia tatizo ambalo limekupata huko unakotoka? Kanoni, hebu naomba uniambie mume wangu, huko unakotoka umepatwa na kitu gani? Shida gani ambayo imekupata? Maana shindwa kukuelewa mume wangu. Niambie.
Hivi Tami, mke wangu, unataka nikujibu kitu gani? Yaani maswali yako ambayo hayana idadi, unataka nianze na lipi kukujibu wewe? Mimi siko sawa na unajua tangu jana nimerejea hapa nyumbani nikakwambia mimi siko sawa, nahitaji kupata muda wa kupumzika ili kichwa changu kiweze kukaa sawa. Unapozidi kuniuliza maswali mimi nakujibu nini sasa? Yaani siwezi kuwa sawa mpaka vitu vyangu vyote vilivyopotea virudi hapa nyumbani. Siwezi kukubali kupoteza vitu vyangu vya thamani ambavyo nilipewa kwenye harusi yangu. Yaani vitu ambavyo nilipewa kwenye harusi yangu nikazawadiwa mpaka ukumbi mzima ukashangilia ukasema familia ya Ngosha. Yaani Ngosha na ukoo mkubwa, ukoo ambao una pesa. Leo hivi potee kinyemela nyemela, siwezi kukubali kabisa. Lazima nimtafute Farida na vitu vyangu lazima virudi nyumbani kwangu na vyote vitarudi. Labda sio mimi Ngosha. Nampigia Farida mpaka nimpate hapa. Shenzi huyu.
Umpigie Farida?
Farida kazi gani? We Kanoni, una shida gani wewe? Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulikoenda kumtafuta huyo Farida hukumpata, na ndio maana sasa hivi unasema unataka kumpigia simu. Una shida gani wewe? Eh? Una tatizo gani? Yaani wewe usitake kuniambia kwamba kwenda kumtafuta Farida kote kule hukumpata, sasa hivi unasema eti nataka simu umpigie. Umpigie ili iweje? Nisikilize Kanoni. Usiniletee mambo yako ya ajabu. Na ule upepo uliokutoka nao hapa ulikatikaje?
Ulikata tu.
Ulikatika katikaje?
Ulikatika tu, yani nilitokea tu kukatika kwa sababu nimetoka hapa nikaelekea huko mkuku mkuku, nilikuwa nakimbia. Ulikata ghafla baada ya kupamiana na mdada mmoja. Nilijikuta nimepigwa na kitu kizito. Yaani ni kama radi au kimbola, sio kimbola, ni sikuelewa ni kitu gani. Lakini baada ya kuamka nilivyodondoka pale, moyo wangu ulikuwa kama hivyo unavuja damu, umepasuka hivi. Kwa nilijikuta naumia. Yaani maumivu yanifanya nisiendelee na safari, nisiendelee na kumtafuta Farida, nikabidi nirudi nyumbani, na ndivyo nilivyorudi hapo, kaanza kuniuliza maswali mengi, nikamwambia mimi siko sawa na ninaumwa. Kwa ilikuwa kama hivyo tu.
Kanoni, wewe ni muongo. Yaani hakuna wanaume waongo kama wewe. Yaani wewe ni muongo kabisa. Mimi wewe ninakujua. Hakuna mwanaume mkorofi kama wewe. Wewe huwezi kupigwa kizembe na mwanamke. Wewe atakuwa amekupiga tolu tu.
Mimi nipigwe na toru? Haiwezekani. Nehihe, haiwezekani. Yaani haiwezi kutokea. Mimi nipigwe na toru? Mimi Kanoni V8, haiwezekani. Hakuna Ngosha anaweza kupigwa kirahisi. Yaani mimi nikapigwa na toru, haiwezi kutokea tena. Hapa kilichotokea ni hivyo tu nilivyokuelekeza kwamba nilipalamiana na mtu, mambo yakaenda kama hivyo. Lakini mchongo wangu ni ule ule. Lazima nimtafute Farida na lazima arejee nyumbani kwangu hapa na vitu vyangu vyote ambavyo aliondoka navyo. Siwezi kukubali treasure yangu, vitu vyangu vya msingi vikapotea kirahisi. Yaani mimi Ngosha nipigwe, mimi haiwezekani. Yaani kama ikitokea nimepigwa, labda nipigwe na mizimu. Bila kupigwa kwa dawa, kwa mizimu haiwezekaniki. Hakuna mtu anaweza kunipiga. Yaani Toru mimi anipige, haniwezi kwanza. Na nishakwambia mara kibao, Toru hawezi kunipiga kwa mara nyingine. Mchongo ulioko hapa sasa hivi ni mimi kumtafuta Farida arejeshe mali zangu zote ambazo kaondoka nazo hapa. Siwezi kupoteza milioni 1 point ikaondoka tu kizembezembe hivi hivi. Wewe lazima nimpigie mama, nimpigie na mjomba waje hapa nyumbani tukamtafute Farida huko huko aliko, na lazima vitu vyangu atavirejesha nyumbani hapa. Labda sio mimi Ngosha. Naomba simu nimpigie kwanza. Naiomba. Naiomba.
Wewe nikupe simu ya nini? Nisikilize Kanoni. Hivi unajua mume wangu wewe ni mtu mzima. Unakaribia kuitwa baba. Sijui unaelewa? Sio kila kitu ambacho unapitia kwenye maisha yako lazima ushirikishe familia yako. Unaweza ukamaliza wewe mwenyewe tu. Utamaliza dunia nzima kwamba kila kitu unachokisikia au unachokipata au unachokiona kwamba familia yangu lazima niwashirikishe. Vitu vingine huwa unamaliza mwenyewe, isitoshe wewe ni mwanaume. Kwa hiyo unakuwa hivyo mume wangu, hebu badilika basi. Badilika mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa. Basi hebu nipe tu simu yangu niingie kwanza ndani hapo nikapumzisha kwanza kichwa changu, maana nahisi kabisa nimevurugwa sana. Vitu vyangu vinaniuma sana. Au basi mimi niko ndani.
Yaani Kanoni wa kupigwa na mwanamke. Kumbe unaonekana hata mimi pia naweza nikampiga huyu. Sasa subiri. Yaani hiyo siku akijichanganya nitakuja nitambaluza makofi huyu, hatakuja kuamini. Sasa basi hapa chakula.
Seba, unatakiwa kumua bila huruma.
Sofia, kwa nini unamwagiza Seba aende akamuue tena bila huruma? Kwani amekukosea nini?
Hii ni kwa ajili ya maslahi yangu binafsi.
Maslahi yako binafsi? Mbona haya sio makubaliano yetu Sofia?
Jeni, huwezi kuelewa nini kinaendelea. Seba, unatakiwa ukamue tena bila huruma.
Sofia!
Jeni, ninaomba uwe na mipaka yako. Hii ninafanya ni kwa ajili yangu binafsi, sawa? Ninapotoa maamuzi yangu, hutakiwi kuniingilia kwa chochote, maana mimi ndo nimemtengeneza Seba. Seba, naomba ukakamilishe oda yangu haraka iwezekanavyo. Huyo mtu hatakiwi kuzengea mtaani.
Sawa Sofia. Nadhani unatambua sijawahi kwenda kinyume na matakwa yako. Kwa kazi yako nitaifanya ipasavyo. Alafu pia nina ombi kutoka kwenu.
Ombi gani?
Kuna watu walishanitapeli pesa zangu. Kwa naomba nikamalizane nao ndipo nikaifanye kazi yako.
Unatakiwa kwanza ufanye kazi yangu, na utakapomaliza kufanya kazi yangu ukamue yeyote unayemtaka wewe.
Sofia.
Jeni, kaa kimya.
Lakini Sofia, mbona unafanya hivi? Sikuelewi unajua.
Unaweza kwenda. Nenda kafanye kazi.
Sofia, mimi naona unaenda wrong sana. Yaani unakosea kwa sababu hayo sio makubaliano yetu. Halafu mbona unataka kuua ndugu zako tu? Wamekukosea nini wewe?
Jeni, nilikwambia kuna kitu ukijui. Mimi nimemuua Maria.
Ulimuua Maria?
Nimemuua Maria kwa mipango yangu binafsi. Halafu kuna kazi nilitaka anifanyie Maria. Na nilivyokuwa namkimbiza, ghafla akakimbilia kwa mamdogo. Na alivyofika kule, akamwambia mamdogo kwamba mimi nataka kumuua. Kwa hiyo, unataka nimwache mamdogo aende akanisababishia matatizo? Siwezi kumwacha mpumbavu yoyote anisababishie matatizo, ingali naweza kumdhibiti.
Lakini Sofia, ila anyway, basi sawa.
Sawa.
Karibu, nikusaidie nini?
Nikuulize wewe, nikusaidie nini?
Wewe, unajua ndio umenikuta hapa na mimi ndo mwenyeji wako. Kwa hiyo ni lazima uniambie nikusaidie nini.
Mi sio mgeni hapa, mimi ni mwenyeji. Labda nikuulize wewe, nikusaidie nini?
Unajua dada, mimi unanichanganya kwa sababu mimi ndo mwenyeji wako, umenikuta hapa. Hata hivyo mimi naona kama vile hatuelewani, na kwa sababu hatuelewani, acha niwapigie wenye mji, wenda wao wakifika unaweza kaongea nao.
Sawa, wapigie.
Haina haja ya kuwapigia wenye nyumba, yani wenye mji. Wenye mji ndo sisi tumeingia, yani aye wande wameingia.
Nyie nao vipi? Nyie si mmetoka hapa asubuhi mnasema mnaenda kwa mama mdogo wenu? Na mmeondoka hapa na dada yenu mkasema mnampeleka huko kwa mama mdogo wenu ili aende akamsalimie. Na mmesema mtarudi kesho asubuhi. Kwa nini tena mmerudi sasa hivi? Kuna nini?
Farida, hapo utajionea surprise nyingi sana. Lakini tulia, tulia, relax. Kaka atakwambia kila kitu. Kaka, mwambie kila kitu Farida.
Farida, kama alivyosema dogo Sebiga, kwa mimi kanikabidhi kijiti. E bwana, huu mguu unauona huu, sisi ndo tumetoka hospital.
Ndo mmetoka hospitali?
Kivipi? Mbona sielewi?
Leo asubuhi kipindi tunatoka, tutoka kabisa na Brenda. Kwa Brenda tumeshamwacha, ameshaondoka kabisa, amerudi kwao. Lakini sasa tumeenda kumchukua dada yetu. Kwa hiyo unayemwona mbele yako hapa ni dada yetu kabisa, baba mmoja mama mmoja, anaitwa Naika. Na nadhani unamuona anavyofanana na Sebiga, huyo ndo dada yetu anaitwa Naika. Karibu sana.
Nyie, mbona mnanichanganya? Kivipi aliyakuwa dada yenu amekuja jana?
Na Brenda yuko wapi?
Brenda alishaondoka, yani Brenda ndo kashaondoka kabisa. Na kuna maswali najua unajiuliza. Kwa nini tulikutambulisha Brenda kuwa ndo dada yetu kabisa? Ipo hivi, kipindi jana tulipoenda kule hospitalini kule walidai kwamba dada yetu hawezi kutoka mpaka amalize dozi. Yaani kuna baadhi ya dawa ingebidi azimalize kwanza and then ndo atoke. Sasa sisi tukaona kwa kuwa sisi tulikuahidi lazima turudi naye, kwa nini tukudanganya? Ikabidi tukamfuata mama mkubwa kule tuongee naye, kwa akatupa Brenda, tukaja naye hapa tukakutambulisha ili mradi usikasirike. Lakini sasa dada yetu kabisa ndo huyu hapa Naika. Na usishangae kwa nini amekuja sisi na kimfuko kidogo. Kama unakumbuka pia jana alivyokuja dada Brenda alikuja na ule mkoba ule. Kwa alikuwa tu amemtanguliza baadhi ya nguo dada yetu, ndio maana amekuja na kimfuko chake kidogo dogo ili mradi asipate tabu.
Unajua ndio maana nilishangaa. Hivi kweli mtu amelazwa siku zote hizo hospitalini afu anakuja kutoka na rasta kweli? Kwa kweli nilishangaa sana. Kwani yeye Brenda yuko wapi?
Bwana Brenda alishaondoka, yani alishaondoka kabisa. Dadangu Naika, huyu ndio yule Farida ambaye taarifa zake nilikwambia hapo awali.
Oh, Farida, nimefurahi sana kukufahamu. Na pia asante kwa kila kitu ulichonifanyia. Pia Mungu akubariki sana. Na pia asante sana kwa kuipambania familia yangu.
Hata mimi pia nimefurahi kuonana na wewe.
Asante, nimefurahi sana. Nimefurahi kuwaona nyote.
Na sisi pia tumefurahi sana wewe kurejea nyumbani kwa sababu umeweza kuiona familia yako kwa mara nyingine tena. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Karibu sana.
Familia mbubu mfupa. Lazima tukumbatiane wote.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu. Na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhandle. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu 4 na sisi tutakutajia namba 2 na zingine 2 tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 06 15 75 43 03 na nyingine ni 07 66 58 65 27.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga. Na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako kisha unamtumia Chris Bando. Na baada ya kumtumia, hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei kitonga.
We Jeni, una shida gani? Jeni, una shida gani kwani? Mbona unalia?
Hamna kitu.
Jeni, nisikilize. Mimi nakujua vizuri. Naomba uniambie, mimi ni ndugu yako. Kimetokea nini mpaka unalia?
Kindege, kichwa kinaniuma sana.
Serious? Yaani Jeni, kichwa kinakuuma ndo unalia namna hiyo? Mbona hujai kuwa hivyo kabla? Niambie basi, usinifiche, mimi ni ndugu yako. Niambie kimetokea nini?
Kindege, nielewe basi. Mimi sikudanganyi, kichwa kinaniuma sana.
Jeni, mimi ni ndugu yako na sitapendezwa kama kuna kitu utanificha. Wewe niambie basi kimetokea nini?
Naomba unielewe Kindege. Kwa nini unielewi? Mimi kichwa kinanisumbua sana ndio maana nakwambia hivi.
Okay, basi sawa. Pole. Vipi kwani? Umetumia dawa?
Ndio nimetumia.
Okay. Happy! Happy!
Be dada.
Lete maji ya kunywa.
Sawa.
Basi sasa usilie, usio hivyo basi. Basi Jeni, usio hivyo basi. Fanya haraka.
Nakuja.
Basi. Basi sasa usilie. Okay. Umesema dawa umekunywa? Wewe hujatumia dawa. Sasa nisikilize, nisubiri hapo hapo nikufuatie dawa chumbani kule. Sawa?
Sofia, umekosea. Umekosea sana Sofia.
Aya, sasa Jeni, dawa hizi. Usinimwambia nisubiri hapa namletea dawa.
Kaenda wapi tena? Kwani Jeni yuko sawa? Mbona simuelewi?
Sorry. Shemeji. Ngoja nipokee simu. Hello?
Shemeji,
Shem.
katika vitu wazipendwa ninavyo ni vitu vyangu vya thamani. Yaani mdogo wako ameondoka na vitu vyangu vyote vya thamani ambavyo mimi nilipewa kwenye harusi yangu mimi na yeye.
Shemeji. Mbona sikuelewi? Kwani mdogo wangu amefanya nini? Maana unazungumza kwa hasira. Kuna nini?
Mdogo wako ni mshenzi sana, yaani ni mpuzi mno. Na hapa aliponigusa hakuna mtu amewahi kunigusa, yaani kanigusa kunako. Haiwezekani Farida atoke na vitu ambavyo tulipewa kwenye harusi yetu, vitu vya thamani sana ambavyo niliwahi kuviweka ndani kwangu na kuvitunza kwa muda mrefu sana.
Amechukua vitu vya harusi?
Ndiyo, kachukua vitu vyote ambavyo tulipewa kama zawadi kwenye siku ya harusi, vitu ambavyo mimi nimevitunza kwa siku nyingi, nimeviweka ndani, yeye kaamua kuvichukua na kuondoka navyo, hajabakisha hata kimoja shemeji. Kwa hiyo shemeji, katika hili swala tutafikishana mbali, kwa sababu haiwezekani mdogo wako achukue vitu vyangu afa aondoke kirahisi rahisi. Ama zake ama zangu, popote nitakapomkuta tutamalizana huko huko.
Shemeji, mimi naomba tusifikie huko. Naomba utulize hasira. Mimi nakuja hapo tuongee yaishe, sawa?
Wahi shemeji yangu, kama hautowahi itanibidi mimi niondoke nyumbani kwangu haraka iwezekanavyo, niende nyumbani kwenu nikaongee na mama yenu, nimwambie kila kitu.
Shemeji, nakuomba usiende nyumbani kwetu. Nakuomba usiende kuongea na mama kitu chochote. Mimi nakuja hapo tunaongea yanaisha, sawa?
Madam, kwani kuna shida gani?
Baby Supu, ni matatizo tu ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo sidhani hata kama yana umuhimu wa kukwambia wewe.
Lakini madam, unaweza ukaniambia mimi hata kidogo tu.
Baby Supu, haya mambo ni ya kiutu uzima. Kwa hiyo yanakuzidi umri. Siwezi kukwambia kwa sababu hata kama nikikwambia takuharibu tu kiakili. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakuomba hapa, naomba wahi nyumbani kwenu, afu na mimi niende huko nilikopigiwa simu, sawa?
Madam, ni kweli mimi ni mdogo, ila udogo wangu usije ukakufanya usiniambie kitu chochote.
Sawa. Ipo hivi, mimi na mdogo wangu ameolewa, lakini kwenye ndoa yake walikuwa na migogoro kidogo. Kwa hiyo inavyosemekana amechukua vitu vyake vya zawadi alivyopewa kwenye harusi na ameondoka navyo. Kwa hapa inabidi tu niwahi kule ili kusudi nikajua nini kinaendelea. Wewe nenda nyumbani, sawa mama?
Madam, mimi naona kutoka hapa mpaka nyumbani bado ni mbali. Kama vipi twende wote?
Kwa hiyo nataka tuondoke wote?
Ndio.
Basi sawa, twende.
Pole sana Farida, kwa kweli inasikitisha sana.
Ndio hivyo. Unajua maji ukishavulia nguo sharti uyaoge. Na mimi tayari nimeshakosea, tayari nina hatia. Kwa hiyo siwezi kulikwepa ili lazima nipambane nalo. Samani, naomba niongee na wewe.
Bila samani.
Wewe mtoto, mbona kama vile nakukumbuka?
Ndio, hata mimi mwenyewe nimekukumbuka.
Tulikutana mara mwisho ulikuwa na baba yako, si ndio?
Ndio, shikamo.
Marhaba, mtoto mzuri. Leticia, umemtoa wapi mtoto aliyekuwa na baba yake?
Farida, hicho sio kilichonileta kwenye hii nyumba.
Sawa, kimekuleta nini au nikusaidie nini?
Naomba nisikilize vizuri Farida. Kilichonileta hapa ni kitu hicho kimoja. Nataka kujua vitu ambavyo ulipewa siku ya ndoa yako umevipeleka wapi na kwa nini umevichukua bila ridhaa ya mume wako?
Vitu? Vitu gani? Mbona sikuelewi, unaongelea nini?
Farida, ninachokiongea hapa unakijua vizuri sana. Nataka kujua hivyo vitu ambavyo ulipewa kwenye harusi yako umevipeleka wapi? Au ndio umevileta kwenye hii nyumba, si ndio?
Wewe Leticia wewe. Hii ni nyumba ya mtu.
Hapa sio nyumbani kwangu. Unatoka ulikotoka unaniuliza vitu nakwambia sijui, bado nang'ang'ania nikwambie. Unataka nikwambie nini? Sikiliza. Kuwa na heshima. Ile vitu ambavyo anasema mimi sijavichukua. Kuwa na heshima unapoingia kwenye miji ya watu, acha upumbavu Leticia.
We Farida wewe, usikae ukajisahau kuwa mimi ni dada yako na mimi ndo nimetangulia kuliona jua. Ninakuzidi mara nyingi sana. Kwa hiyo usiwe unanitukana kila siku na kukalia kimya ukazani labda unaniweza au unanipanda kichwani. Naomba uwe na adabu na uniheshimu, mimi ni dada yako. Nataka kujua vitu umevipeleka wapi, na kama hautoniambia, unajua tangia kesi wewe na mume wako imeanza, sijawahi kumwambia mama kitu chochote, lakini ulichokifanya leo lazima nikamwambie mama kila kitu. Haijalishi mama atakufa, haijalishi mama atazidiwa, haijalishi nini kitatokea, lazima nimwambie mama kila kitu.
Unataka kumwambia nini mama? Na maana umesahau kwamba tulikubaliana mimi na wewe kitu chochote ambacho kinanihusu mimi, mama hapaswi kuambiwa chochote. Eh? Unataka kumuue mama? Unataka kumalizia kabisa na ugonjwa ambao uko nao? Kwa nini ukamwambia vitu vyangu sasa mama? Hivi unajua ukienda kumwambia utakuwa umenikosea kiasi gani? Kwa sababu utakuwa umevunja kabisa makubaliano yetu dada.
Naomba unisikilize vizuri Farida. Kama ungekuwa wewe unafuata makubaliano, basi ungekuwa unanionyesha ushirikiano. Najaribu kukuonyesha ushirikiano na jikomba komba kwako, ila naambulia dharau. Sasa naenda kumwambia mama kila kitu, haijalishi itakuwaje. Na kama hutaki nimwambie mama, naomba unifuate nyumbani sasa hivi tuongee, sitaki kupoteza muda.
Leticia!
Kwani kuna nini?
Kawaida.
Kwani yule ni nani yako?
Yule ni dada yangu.
Sema mkali.
Hapana, hata sio mkali. We mzoee tu, ndivyo alivyo.
Sawa.
Sawa.
Pole.
Sawa, asante.
We dada we ni chizi eti?
Ndio, mimi ni chizi, sio chizi zaidi yako. Hivi wewe kaka, wewe siku ile umeniparamia ukasababisha nipasue mayai ya watu kule, mimi nikaenda kupigwa nyumbani bila sababu. Eh? Ulikuwa na maana gani?
Hivi wewe dada ni mwehu wewe. Ile siku tumekutana pale nikakwambia nirudishie ukakataa, si ndio?
Naomba unisikilize. Nilikuwa naenda dukani nikakuona hapa na nikaamua nikufuate. Yaani hapa siondoki mpaka kieleweke. Utanitambua mimi ni nani leo. Yaani siondoki hapa leo. Lazima nikuumize kama ambavyo mimi niliumizwa. Umenielewa?
Hivyo umerukwa na akili wewe. Wewe ni chizi au akili zako zimeyumba? Aha, sasa jichanganye. Umeshanimwagia michanga yako afu unaongea upumbavu, nitakubutua wewe. Ah, sasa ngoja na mimi niokote michanga nikumwagie kama ulivyonimwagia mimi. Shenzi.
Hey! Happy. Kulikoni hiyo michanga? Mbona mmwagia huyo?
Ehe, dada, tena afadhali umekuja. Huyu kijana huyu ndio yule kijana alisababisha mpaka nikapasua mayai. Na nilipokuja nyumbani ukanipiga na ukasema ni mpenzi wangu. Huyu hapa muulize kama mimi na yeye tuna mahusiano. Ehe, wewe kaka, mimi na yeye tuna mahusiano.
Kwani wewe nani alikupiga?
Eh? Au basi.
Dada, huyu ni mfanyakazi wako kweli? Na kama ni mfanyakazi wako, mpeleke hospitali wakampime akili. Huenda huyu ni mwenda wazimu, ni chizi huyu. Yaani hapo umekula hasara, hapa hamna mtu hapa. Hivi dada, ingekuwa ni wewe mtu kwa kufanyia tukio kama hili, wewe ungemfanya nini? Huyu ni wakumbutua huyu.
Huyu ni wa kumpiga kweli? Si ungempiga sasa? Maana huyu ni wa kupigwa kabisa.
Wewe una Mungu wako, yani una bahati yako. Ungenikuta kwenye mudi zangu za ajabu ajabu, ningekubutua ile pua, usiniangalie na macho yako hayo. Chawi nini wewe?
Ehe. Na wewe. Kwa hiyo ukazoa michanga ukamwagia kijana wa watu.
Ndio, nimeamua nilipize kisasi dada. Haiwezekani sababisha mimi nipigwe bila sababu.
Nikaamua nimwagie mchanga tena, na bahati umewahi kuja. Ningebutua hata na mawe leo.
Kujichanganya kwako utakuja ujichanganya kwa machizi zaidi yako. Yaani utakuja umwagie watu michanga na ufumulie ushindwe mpaka kutembea. Haya, kilichotuleta kule kimekamilika. Mkao ushamaliza kupimwa. Twende ukabebe.
Basi sawa dada.
Hello, mambo vipi? Hivi unajua kuwa ukiwa na line Halotel unaweza ukajipatia GB 5 kwa shilingi 7,000 tu, na hizo GB 5 zitadumu ndani ya mwezi mzima.
Ndiyo, na GB 7 kwa shilingi 9,000 tu ambazo zinadumu ndani ya mwezi mzima.
Najua unashangaa, huo ni unyama Chris Bando. Chris Bando sifa yake ya kwanza kwanza ni mwaminifu, anajua kuhendo. Ukituma pesa unaungwa. Ila Chris Bando ana namba kuu nne na sisi tutakutajia namba mbili na zingine mbili tutakuandikia hapo chini,
ambazo ni 0615754303 na nyingine ni 0766586527.
Ndiyo, na hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Lakini sasa kama utataka kutuma pesa kwa ajili ya kuungwa kwa vifurushi vya Chris Bando, utatakiwa kutumia lipa namba tulizokuwekea hapo chini. Hakikisha jina linatoka Christopher Luoga, na baada ya kufanya muamala huo, hakikisha una screenshot muamala wako, kisha unamtumia Chris Bando, na baada ya kumtumia hapo hapo utakuwa umeungwa. Chris Bando, bei kitonga.